Sana na leo ni siku njema sana ambayo Bwana ameifanya na ametuweka mahali hapa ili tukakuletee mwendelezo wa lile somo letu la backsliders ama walioasi ama waliorudi nyuma kiimani. Tulikuwa tumejifunza kwa habari ya backslider ni nani, na kwa kukumbushia tu haraka haraka tulijifunza tukasema backslider ni mtu aliyerudi nyuma kiimani, lakini pia tukasema mtu aliyemwacha Kristo na kurejea maisha ya dhambi. Huyo ndo tulisema kuwa ndiye backslider, ama mtu aliyeacha ushirika na Roho Mtakatifu. Tukatafsiri tena tukasema ni mtu aliyepoteza hamu ya ibada na kukaukiwa kabisa maombi. Lakini pia tukasema ni mtu aliyeamua kufuata tamaa za kidunia. Mungu akubariki sana. Lakini pia tukasema, tukajifunza ya kwamba ziko sababu ambazo zinawapelekea watu wengi kuacha ibada au kurudi nyuma kiimani. Sababu ya kwanza tukasema ni kupenda ulimwengu, lakini sababu ya pili tukasema majaribu ama changamoto mbalimbali za kimaisha. Lakini namba tatu tukasema maisha ya dhambi, zinaa kiujumla, tukasema hivyo vinaweza kumpelekea mtu akarudi nyuma. Lakini namba nne tukasema kusikiliza roho zidanganyazo ambazo zinampelekea kuiacha imani, kwa sababu Biblia inasema roho anena waziwazi kwamba siku za mwisho watu wengine watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo. Kwa hiyo tukawa tumejifunza hivyo, na tumaini ulipata kitu, na tumaini kuna kitu Mungu alikufundisha, Roho Mtakatifu alikufundisha. Sasa leo nataka twende tukaangalie dalili za mtu ambaye amerudi nyuma kiimani.
Amen.
Dalili za mtu ambaye amerudi nyuma kiimani. Namba moja, yani haya ndio utagundua kwamba wewe umerudi nyuma kiimani au bado unasonga mbele. Biblia inasema kupoteza hamu, kiu, shauku ya kwenda kanisani.
Amen.
Kupoteza hamu, kiu na shauku ya kwenda kanisani. Ukiona hivyo tu tayari ujue umerudi nyuma kiimani au ndio unaanza kurudi nyuma kiimani.
Amina.
Na mtu aliyepoteza hamu, kiu, shauku ya kwenda kanisani ama kwenda kufanya ibada, ni mtu ambaye ana udhuru za kila mara, udhuru za kila mara za kutokuwepo kwenye ibada. Yaani ye every week lazima kuna sababu iwe itakuwepo ya yeye kutokufika ibadani. Yaani lazima kila wiki kuna sababu atakuwa nayo, na hiyo sababu hata nyinyi mtaona kuwa ni ya mashiko, lakini kiuhalisia ndio ambayo inampelekea yeye kurudi nyuma na kumwacha Mungu kabisa. Hiyo ni moja kati ya dalili. Lakini pia nyingine ni kukwepa washirika wenzako. Unaanza kuwakwepa washirika wenzako. Unaanza kuwakwepa washirika wenzako. Lakini pia kuto kupokea simu kabisa, maybe ya mchungaji ama viongozi wako wa kanisa. Kama ulikuwa kwenye kwaya, kama ulikuwa kwenye idara ya wamama, mwenyekiti wako anaweza akakupigia. Kama ulikuwa kwenye idara ya vijana, unaanza kuwakwepa vijana wenzio wa kanisani, unaanza kuwakwepa wamama wenzako wa kanisani. Hiyo ni moja kati ya dalili. Maana hautaki tena kukusanyika. Hautaki tena kukusanyika. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25.
Amen. Ibrania anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Amen. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Ya wengine.
Hili ni agizo ambalo tunapewa kutoka kwenye maandiko matakatifu. Ili tuendelee kuwa bora, lazima tukusanyike, kwa sababu kule tunapokusanyika tunakutana na wenzetu ambao tunapata nguvu kwenye kukusanyika kule.
Amen. Amen.
Ziko faida, ngoja nikupe faida kama tatu hivi za kukusanyika.
Faida ya kwanza ni kuongezeka nguvu za rohoni.
Amen.
Ukikusanyika pamoja na wenzio unaongezeka nguvu za rohoni. Lakini faida ya pili, unapata uamsho, unapata uamsho. Kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 19, unapata uamsho. Unapata uamsho wa rohoni kabisa.
Anasema Mathayo 18. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Wawili wenu ama watatu watakapopatana. Kuna umuhimu sana wa kwenda kanisani ukaomba maombi ya kupatana pamoja na wenzio.
Amen.
Maombi ya kupatana Mungu huwa anayaangalia sana. Mungu huwa anaangalia sana. Kulingana na pito lako, nenda kawashirikishe wenzio, mpatane kuomba. Mungu atatenda.
Amen.
Mungu atatenda.
Amen.
Kwa kuna umuhimu sana kwenye kupatana. Biblia inasema Petro alivyokuwa amekamatwa, kanisa likaomba kwa juhudi. Yani kanisa likapatana kuomba. Watu, ninaposema kanisa namaanisha watu, watu wakapatana, waumini wakapatana, washirika wakapatana, na walivyopatana kuomba, Petro akatoka gerezani. Kwa hata na wewe unapopita kwenye changamoto yoyote ile, usikubali kukaa peke yako nyumbani.
Amen.
Amua kwenda kushiriki ibada na wengine. Na katika kushiriki ibada kule, sema, peleka hiyo prayer request yako, peleka, waambie ndugu zanguni, ninapitia changamoto hii na hii na hii. Watu wa rohoni, watu wa maombi wale wataamua kupatana, wataamua kuomba, na kuna kitu kitatokea na Mungu atakutoa kwenye hiyo changamoto.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni faida moja kati ya faida, maanake changamoto yako inaweza ikaisha.
Amen.
Lakini kuna kitabu cha Mhubiri hapo hapo kwenye kupata uamsho, kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Faida za kukusanyika.
Mhubiri anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Mhubiri anasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja,
maana wapata ijara njema kazi ya maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake.
Kwa maana akianguka mmoja wao atamuinua mwenzake,
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo,
lakini ole wake aliye peke yake aangukapo,
wala hamna mwingine wa kumwinua.
wala hamna mwingine wa kumuinua.
Amen.
Ndio maana shetani akitaka ufe kiroho kabisa, anakutenga mbali na wenzake na wenzako, anakutenga mbali na washirika wenzako, anakutenga mbali na ibada, kwa sababu anajua uko kwenye kutembea peke yako ndiko unakufa. Unamkuta mmoja kati ya mtu ambaye anarudi nyuma, kuna kauli huwaga wanapenda sana kuisema, anasema hivi, mimi hata nyumbani ninaomba, yasingejengwa makanisa, zisingejengwa nyumba za ibada, kusinge kuwako wachungaji, kusinge kuwapo wahubiri.
Yeah. Yes.
Kwa lazima tukusanyike.
Amen.
Lazima tukusanyike. Sasa shetani akishaanza kukutoa kwenye imani, anaanza kukuwekea ile kiburi ya kwamba hapana, unaweza ukaomba peke yako, Mungu anakusikia, Mungu anakusikia. Lakini kumbe hiyo ndiyo inayompelekea mtu kuanguka. Nasema ole wake yule aliye peke yake, ole wake.
Yes.
Manake ni hatari sana kuwa peke yako, ni hatari sana kujitenga na washirika wenzio, ni hatari sana kujitenga na kanisa, ni hatari.
Amen.
Ndio maana mtu yote aliyeokoka, mtu yote akampa Yesu maisha, hata kama tumeenda kuhubiri injili mkoani ambapo mimi sio mchungaji huko, lazima nimtafutie mchungaji, lazima nimtafutie mchungaji wa huko.
Amen.
Hata kama nimefanya huduma mtandaoni, nimemwombea mtu Mbeya na kule Mbeya akaamua kuokoka, yule mtu lazima nimuelekeze kwa mchungaji ambaye yuko Mbeya ili aende pale akalelewe, kwa sababu kuna umuhimu sana wa huyu mtu kukusanyika na kuunganika na watakatifu wengine, kwa sababu kuna mtu ataimarika kwa kuwatazama wengine.
Amen.
Na tunakwenda kwenye pointi ya tatu ama faida za kukusanyika. Pointi ya tatu, Biblia inasema tunapokusanyika, tunapokwenda kanisani tunapata chakula cha roho zetu.
Yes.
Tunapata chakula cha roho zetu.
Na roho zetu.
Tunapata chakula cha roho zetu.
Kitabu cha Yeremia sura 15 mstari wa 16.
Anasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi.
Anasema maneno yako yalionekana nami nikayala, maneno yako yalionekana nami nikayala. Tunavyokwenda kanisani, maneno ya Mungu huwa yanaonekana. Yanaonekanaje? Vile ambavyo mchungaji anayahubiri ama aliye kwako siku hiyo anahubiri, yale maneno ni chakula cha roho zetu. Yanapokuwa yanahubiriwa ni kama chakula kinaseviwa mezani. Sisi kazi yetu ni kuyala. Kuyala ni ile hali ya kuyachukua na kufungua mioyo yetu na kuyaingiza katika mioyo yetu.
Amen.
Ni sawa tunasikia kupitia masikio, lakini kutoka masikioni tunakwenda tunaliweka lile neno ndani ya mioyo yetu. Ndipo hapo tunakuwa tumekula neno la Mungu, na tukitoka hapo tunakuwa tumepata nguvu ya Mungu, na tukipata nguvu ya Mungu tunakuwa na uwezo wa kushinda kila jaribu tunapokwenda huko mtaani.
Amen.
Tunapokwenda huko, zile maarifa mengine ambayo shetani atatuletea, sauti nyingine ambazo shetani atatuhubiria, vyakula vingine, matango pori ambayo shetani atatuletea, tutaweza kuweza kudadavua, kuyachambua, kwa sababu tayari tunalo neno la kweli ambalo limeingia, tumelila.
Amen. Amen.
Kila neno la Mungu tunaweza tukashinda. Kwa hiyo ni moja kati ya faida za kukusanyika, unapata neno la Mungu. Lakini huyu mtu ambaye amerudi nyuma kiimani, ana udhuru za kila mara za kutokuwepo kwenye ibada, anakaukiwa kabisa hamu, kiu, shauku ya kwenda kanisani.
Amen.
Ukiona hivyo tu ujue tayari umeshaanza kurudi nyuma au umesharudi nyuma kabisa.
Amen.
Dalili ya pili ya mtu ambaye amerudi nyuma au anakwenda kurudi nyuma, dalili ya pili ni kurudisha urafiki na watu wasioamini. Kurudisha urafiki na watu wasioamini. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 16. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Sura ya
Naomba tusomee Pastor Treasure.
Mstari wa 6, sura ya 6.
Mstari wa 14 mpaka 16.
Anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Amen. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Kwa jinsi, yes.
Nira ni kamba. Anasema msifungiwe nira, yaani kama kuni, maanake usiwekwe wewe kuni, wewe usifungwe pamoja na kuni ambazo zisizoamini. Mzigo wewe usifungwe pamoja na mizigo isiyoamini.
Yes.
Yaani tusifungiwe, tusiwe pamoja na wasioamini. Tuendelee mbele kidogo hapo.
Kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Yeye aaminie ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Ndio hapa nikasema ukiona mtu anarudisha urafiki na watu wasioamini, yani watu wasio wa imani yake, tayari kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tayari washamnyonya, anaamini kama wao, au tayari ndo anakwenda kuiacha imani.
Yes.
Anakwenda kuiacha imani. Manake urafiki na watu wasioamini, manake tayari na wewe unaamini kama wao.
Yes.
Wewe unaamini kama wao. Kuna watu wanaikaga kile kisingizio, wanasema hata Yesu alikula na kunywa pamoja na wanyang'anyi. Wewe sio Yesu.
Yes.
Wewe sio Yesu. Wewe wanakumeza. Yesu alienda pale kwa ajili ya kufundisha, lakini wewe uko na hao, una haufundishi, hauhubiri injili, upo kama upo unapiga stori. Uliyeokoka hautaki kupiga stori. Stori za nini mtu uliyeokoka?
Yeah.
Mtu uliyeokoka vijiwe vya nini? Unamkuta mtu aliyeokoka vijiweni, amekaa kwenye vijiwe. Eti wengine pale wanakunywa bia, wanakunywa pombe, na wewe uko pale unasema mimi niko hapa, mimi niko hapa, mimi nakunywa soda tu, mimi nakunywa soda tu. Acha wao ndo wanakunywa bia, mimi nakunywa soda. Wewe hiyo soda hujaona sehemu nyingine nzuri ya kuinywea hiyo soda, ndo mpaka ukanywee soda hiyo baa.
Lakini baa unajua kabisa yako mambo yanafanyika kule baa sio mazuri. Jambo la kwanza, kule kuna pombe, na Biblia anasema msikaribie kileo. Kuna pombe baa. Lakini jambo la pili, kuna wale wadada ambao wanafanya shughuli za pale baa. Wengi wao wanavaa mavazi yasiokuwa na maadili, wanavaa nusu uchi, na wewe uko pale unakunywa soda yako. Uoni kama unaanza kuchochea tamaa za mwili? Uoni kama unaanza kuziamsha tamaa za mwili? Uoni kama unaanza kuamsha tamaa ya macho? Una uhakika utakuwa uko salama? Una uhakika? Are you sure kwamba utakuwa salama? Endelea kusoma.
Anasema tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hapana patano. Hekalu la Mungu, wewe ni hekalu la Mungu.
Yes.
Bia zile ni sanamu, uasherati ni sanamu, mipira hii ni sanamu, sijui nini nje na Mungu, chochote kile nje na mambo ya Mungu ni sanamu.
Yes.
Pana ushirika gani kati yako wewe ambaye ni hekalu? Biblia inasema amjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu. Yaani mtu uliyejazwa Roho Mtakatifu, mtu mwenye Roho Mtakatifu kabisa yuko ndani yako, unapata hamu ya kwenda kunywa soda baa katikati ya wadada waliovaa nusu nchi, katikati ya marafiki zako ambao wamelewa, katikati ya marafiki zako ambao wanavuta bangi.
Yes.
Haingii akilini, haingii akilini, haingii akilini, haina afya kiroho mpaka kimwili, haina afya. Tuendelee, tumalize kusoma.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea,
Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea.
nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu.
Nami nitakuwa Mungu na watakuwa watu wangu. Soma mstari wa mwisho na upenda sana.
Anasema kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha. Amen.
Nami nitawakaribisha. Sasa umetoka kwa Mungu, umetengeneza ushirika na watu wasioamini. Wale watu wasioamini wanafanya vitu vichafu, ndo kuna pombe huko, kuna uasherati huko, kuna uzinzi huko, kuna mavazi ya nusu uchi huko, kuna takataka kibao. Mzee Gwajima alisema hivi, ukiwa na marafiki wezi 9 na wewe ni wa 10, manake baada ya mwaka wewe ni mwizi wa 10.
Yes. Kweli.
Yaani marafiki zako 9, wewe ni wa 10. Marafiki zako wote 9 ni wezi. Baada ya mwaka mmoja wewe ni mwizi wa 10. Manake hivi, Mzee Gwajima hapa alikuwa anajaribu kusema kwamba ni wezi 10 mpo hapo. Mwizi mmoja ndo bado anajifunza, hajaqualify. Ila baada ya mwaka mmoja ataqualify, ataanza na yeye kuiba. Kwa sababu haiwezekani marafiki 9 washindwe kukumeza wewe na muda wote wewe upo katikati yao. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao, mtengwe nao, usikae katikati yao.
Kati yao mkatengwe nao. Yes.
It is very dangerous wewe kuishi katikati ya watu wasioamini. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Lakini namba tatu, dalili ya mtu kufurahia ama kupenda ulimwengu, kufurahia vitu vya kidunia, kufurahia vitu vya kidunia. Mtu anafurahia miziki ya kidunia. Yaani ukimkuta nyumbani kwake ni mlokole safi, kanisani unamkuta tu yuko vizuri kanisani, lakini nyumbani kwake ukienda ni Diamond tu, ni Harmonize tu, ni vitu vya kidunia. Na unajua waimbaji wa nyimbo za dunia video zao wako matumbo wazi, wanawake wako tu na nguo za ndani, naked kabisa, naked. Ndo huyu mtu ndo nyumbani kwake hivyo vitu ndo vinavyoendelea, vitu vya kidunia. Na pia michango, kigodoro, beseni, wanaita beseni, sio mtoto kazaliwa tuna beseni, mchango wa kigodoro, naye amechanga. Huyu mtu anarudi nyuma. Yaani huyu mtu anaacha imani. Tena huyu mtu anaweza akawa virus ndani ya kanisa.
Yeah.
Kwa sababu huyu mtu Hii tabia ni chafu, inaambukiza, lakini pia tabia hii itaanza kuwa inakosoa vitu vya Mungu kanisani.
Yeah.
Yaani mchungaji atakuwa anahubiri kitu fulani, anasema hapana, duniani hamna utakatifu, hamna duniani.
Amen.
Unafikiri walioanzisha kusema kwamba duniani hakuna utakatifu ni watu walioshindwa kutembea na Mungu?
Yeah.
Hawa watu wanaojichanganya, waliorudi nyuma kiimani, ndio ambao wanasema hakuna utakatifu.
Amen.
Ndo wanaosema kwamba hakuna utakatifu. Kwa hiyo mtu anayependa mambo ya dunia, hii hapo kusoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 15, sura 2 mstari wa 15, sura 2 mstari wa 15 anasema
Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwenye dunia ndo kuna hivyo vigodoro, kuna madisco, kuna mlokole anaenda disco.
Yeah. Anaenda disco, yeah.
Ni hatari.
Hatari sana.
Binti wa kanisani anaenda disco. Lakini pia tunampata mwimbaji wa nyimbo za dini ama dada mzuri anasifisha kanisani, lakini hapo hapo anaitwa akaimbe chorus kwenye nyimbo ya msanii secular wa Bongo Flava, anaitwa aende akatie chorus.
Haina.
Sema nimeitwa tu natafuta hela, natafuta hela. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36.
Anasema kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Kwa kuwa itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote apate hasara ya nafsi yake?
Ulimwengu wote hasara ya nafsi yake.
Ni kweli kule ulipoenda kuingiza chorus kwenye nyimbo ya msanii wa Bongo Flava labda wamekupa 50,000, lakini umeiuza nafsi yako kwa shetani, umeiuza sauti yako kwa shetani. Ile sauti yako inadumu kule kwa shetani, inakamatwa mle kwenye maklabu, itapiga kwenye maklabu. Maanake na wewe umeenda klabu, itapiga kwenye mafiesta, itapiga kwenye mafestival yao. Ile sauti yako jinsi vile inavyochangamsha, kuna mtu huko anavua nguo, kuna mtu huko anafanya mambo ya ajabu. Wewe wakati huo sawa, wakati huo wewe upo kanisani, lakini sauti yako inafanya kazi kule. Ndio maana unaona tunasikiliza hapa nyumbani, huwa tunasikiliza audio ama videos tunatazama za wazee wetu. Tunasikiliza audio za Mzee Gwajima, tunasikiliza za baba yetu Bishop Kabigumila, tunasikiliza Pastor Ibrahim Hamasi na wengine wengi ambao Mungu waga anatupa kuwasikiliza.
Yes.
Wao wako nyumbani kwao, lakini zile sauti zinatuokoa sisi, zimetujenga, tumejengwa, tumechongwa na hizi sauti.
Yes.
Na wengine hata hatujawahi hata kukaa nao hivi, hatujawahi kukaa nao hivi kitako hivi tukaongea.
Imebeba roho.
Sawa, tunawaona tu hivi, tunaenda kanisani, wengine tunawaona tu hivi, lakini kukaa nao hivi, lakini sauti zao zimetusaidia.
Yes.
Sasa we sauti yako uliyoimba studio, si ndio inaharibu watu kule? Ticheki bonge la chorus, bonge la chorus. Tena anasema mwenyewe unamkuta msanii wa Bongo Flava akiojiwa akiwa kwenye interview anasema kwamba huyu hapa aliyeimba ni mtu wa gospel, ila hajasema tu nimtaje, ndio maana hatujaandika hapo featuring nani, ila sauti yake hapo ipo, hatujapenda kumweka. Pamoja kwamba hawajakutaja lakini upo. Kuto kutajwa haimaanishi kwamba haupo. Sauti yako ipo na wewe umesharudi nyuma.
Haupo, yes.
Kanisani upo lakini usharudi nyuma.
Ulisharudi.
Unafanya kazi sehemu mbili, unatumikia mabwana wawili. Nani awezaye kutumikia mabwana wawili? Yesu aliuliza. Hauwezi kutumikia mabwana wawili, fedha na Mungu, haiwezekani. Huwezi kumtumikia Mungu na mali, haiwezekani. Chagua moja. Umekuja kwa Mungu, tulia kwa Mungu. Mungu atakuinua hapo, atakuinua hapo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kupenda dunia, kupenda dunia. Sasa ninataka niende kwenye kipengele kingine, madhara ya kurudi nyuma kiimani. Madhara ya kurudi nyuma kiimani. Madhara ya kurudi nyuma kiimani.
Amen.
Namba 1, kufa kiroho kutakapo kupelekea kufa kimwili kabisa. Kufa kiroho kutakapo kupelekea kufa kimwili kabisa.
Kabisa.
Kitabu cha Luka sura 22, naomba usome mstari wa 4, wa 5 na wa 6.
Anasema akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza Kumtia mikononi mwao.
Ndio. Amen.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Naam.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwepo mkutano. 7. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu.
Tuache hapo.
Amen.
Biblia hapa inaongea kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti shetani alimuingia. Yoyote yule anayerudi nyuma ni ameingiwa na shetani. Kwa sababu mpaka mwisho kabisa wapo chakulani na meza ya Bwana ameshiriki. Yaani we have somebody tunashiriki nao na meza ya Bwana kabisa. Na pamoja na meza ya Bwana shetani anawaingia hapo hapo kwenye meza ya Bwana. Hapo hapo wanaingiwa na shetani. Lakini pia ni faida ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana mkishiriki tu, aliye na shetani ataondoka.
Yes. Amen.
Kila mnaposhiriki meza ya Bwana ushetani unaondoka. Kwa hiyo jamaa ameshiriki meza ya Bwana na baada hapo pepo kumuingia anaenda kumuuza bwana wake. Amerudi nyuma. Lakini hapo akawa tayari. Kurudi nyuma ni kufa kiroho. Na kuliko mpelekea baadaye kujinyonga baada ya kugundua kwamba kumbe mimi nimemuuza ili waje kumuua. Sasa hapa nishaharibu. Jamani, chukueni hela zenu. Umeshachelewa, sisi tushamkamata. Jamaa sasa ile masikitiko ikabidi aende kujinyonga, akafa.
Yeah.
Ndio maana nikasema kufa kiroho kutakapo kupelekea kufa kimwili kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu dhambi ikishatunga mimba uzaa mauti. Kila mauti unaoiona ni dhambi. Kila mauti unaoiona ni dhambi.
Amen.
Lakini point namba 2, maombi yako hayatajibiwa maana unakosa haki mbele za Mungu. Maombi yako hayatajibiwa kwa maana unakosa haki mbele za Mungu.
Amen.
There is no way ukao umerudi nyuma kiimani alafu ukamuomba Mungu. Kwa sababu imani ya Mungu wenyewe una.
Yes.
So hata utakavyoomba unaomba kama majaribio majaribio, lakini sio kama vile ambavyo ulikuwa unaomba. Maana haki ya mbele za Mungu una. Kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza anasema
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
Lakini maovu yamewafarikisha. Kuwafarikisha manake kuwatenganisha, kuweka gap, kuweka barrier kati yako na Mungu.
Yes.
Yaani kule kurudi nyuma manake umeweka barrier wewe na Mungu. Ndio maana kuna mtu akirudi nyuma matatizo yanaanza kumwandama, shida zinaanza kumwandama, laana, kila aina ya dhoruba, magonjwa, nini, vitu hivyo vinaingia ndani ya familia yake.
Yes.
Najiuliza ni nini? Kumbe amerudi nyuma kiimani. Amerudi nyuma kiimani.
Yes.
Mwenyewe mama, unajua sisi kusurvive kwetu ni kwa sababu tuko na Mungu.
Yes.
Tukisema kwamba tutoke nje ya Mungu hatuna maisha.
Amen.
Nampenda mwimbaji mmoja anaitwa Emmanuel wa pastor wa EBC. Anasema bila Yesu sina maisha. Kwa hiyo hata sisi wenyewe bila Yesu hatuna maisha.
Hatuna maisha. Amen.
Hatuna maisha. Kwa hiyo hatutorudi nyuma.
Amina.
Shetani, stay out of our way.
Amen.
Haturudi nyuma.
Amen. Amen.
We will never turn back.
Amen. Amen.
Haturudi nyuma, haturudi nyuma. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo
5:16.
sura ya 5.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Amen.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana sana.
Faa sana. Yes.
Yaani mtu ambaye hajarudi nyuma kiimani, kuomba kwake kunafaa sana akiomba kwa bidii.
Kwafaa sana akiomba kwa bidii. Yes.
Maanake hivi, aliyerudi nyuma kiimani, maanake hana haki mbele za Mungu.
Yeah.
Hata afanye bidii ya namna gani, hakufai kitu.
Ni kelele.
Ni kelele mbele za Mungu.
Amen.
Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu.
Amen.
Mashede brahante. Namba 3, point namba 3, madhara ya kurudi nyuma. Unafungulia mlango wa laana kwenye maisha yako na uzao wako.
Unafungulia mlango wa laana kwenye maisha yako na uzao wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 14. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati
Anasema 14 15.
mstari wa 15, naomba usome.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Mbali na Mungu unafungulia mlango wa laana.
Yes.
Laana ziko. Laana zimpati mtu aliye na Mungu. Laana zinampata mtu ambaye yuko mbali na Mungu, aliyerudi nyuma kiimani ndo anafungulia mlango wa laana.
Yes.
Hata yale ambayo yalikuwa hayakupati wakati upo na Mungu, sasa ndo unayafungulia.
Yes.
Anasema, hey, sasa hivi hakuna kinachomlinda, twendeni. Wanaitana sasa, twendeni, twendeni. Sasa hapo
Amen.
inakuja kuwa hatari. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na 11.
Akasema, umefanya nini?
Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
iliyofumua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Utakapo 12.
Utakapoilima ardhi.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Duniani. Yes.
Madhara ya kurudi nyuma, unakuwa mtoro usiye na kikao duniani.
Asiye na kikao duniani.
Huku upo, huku upo, kanisa hili upo, ule umeenda. Yaani wewe ueleweki. Kila eneo una Kwa hiyo Biblia unasema Kaini akamwambia Bwana.
Kaini
Naomba usome mstari, naomba usome mstari wa 10 na huo wa 16, wa 16.
anasema, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana.
Amen. Akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo kurudi nyuma kiimani ni kutoka mbele za uso wa Bwana.
Mbele ya uso wa Bwana. Yes.
Kutoka mbele za uso wa Bwana.
Wa Bwana.
Kutoka mbele za uso wa Bwana ni kwenda kukaa mbele za uso wa shetani.
Yeah.
Yaani duniani hamna mtu ambaye yuko neutral. Mimi nasemaga duniani hakuna mpagani.
Yes.
Naomba unanisikiliza mpendwa.
Amen.
Duniani hamna mtu ambaye yuko neutral. Haupo kwa Mungu, upo kwa shetani. Hamna hapa center eti hapo kwa umetoka, haupo kwa Mungu, wewe ni wa moto tu. Uwe hujawahi kukutana na shetani, uwe umekutana naye. Lakini shetani pia hahitaji sala ya toba. Yaani kwamba ili uingie kwake akuongozi sala ya toba. Ni sisi huku ndo tunasema mtu akitaka kuja huku ndo tunamuongoza sala ya toba ili aokoke.
Yeah.
Lakini kwa shetani hakuhitaji sala ya toba. Yaani kule kumkataa Mungu ndo sala ya toba ya shetani, ndo umeingia kwa shetani.
Amen.
That is very powerful.
Amen.
Namba nne. Maisha yako yanaweza kuharibika kuliko mwanzo. Maisha yako yanaweza kuharibika kuliko mwanzo. Kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 43.
Mathayo.
Mstari wa 43. Mstari wa 43. Mstari wa 43.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Alafu sema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Hata akija
Hata akija, hapo naomba unisikilize kwa makini. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda
aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
anachukua pepo wengine saba walio waovu kushinda yeye,
nao huingia na kukaa humo.
nao huingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Na mtu yule hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo.
Ya kwanza, yes.
Ndivyo itakavyokuwa.
Hapo hapo hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
Yes. Ya kwanza.
Maana nimesema hivi, mara kwanza ulipokuwa kwa shetani, Yesu alikutoa kwenye maisha ya dhambi, alikutoa kwenye ukahaba, alikutoa kwenye uzinzi, alikutoa kwenye maeneo mbalimbali, ujambazi na nini. Sasa umeamua kurudi nyuma. Kwenye kurudi nyuma, hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kama ulikuwa jambazi ambao unatumia panga, utajikuta sasa hivi unatumia bunduki. Kama ulikuwa tu nini ule unatembea tu na waume za watu, sasa hivi tu hautatembea na waume za watu. Sasa hivi utaenda kujiuza Sinza Mori, tutakukuta uwanja wa Fisi. Maanake ndio maana ya hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hapo hatuongei kwa habari ya wewe si unapagawa mapepo mpaka si unaruka kichulachula. Yaani hali yako kama ni umalaya ndio unakuwa umalaya Pro Max. Kama wizi ndio unakuwa wizi Pro Max. Yaani ule wizi ule wa kubobea ule wa mabunduki wa marisasi. Yaani unapandishwa viwango. Anasema huyu sasa tumkamate vizuri, tumlete huku tumkamate vizuri. Lakini pia unaweza ukafa kwa sababu shetani atakupeleka kwenye eneo ambalo ni la hatari, ufie huko ili usiende mbinguni.
Yeah.
Kwa sababu shetani ajenda yake ni kuwafanya watu wote wafie kwenye dhambi ili wasifike mbinguni. Ndio maana tunaongea haya. Unajua haya hatuongei ili tutengeneze content tupate viewers. We are here not for viewers. We are not searching for viewers here.
Amen.
Tunalihubiri neno la Mungu.
Amen.
Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
Wokovu, yes.
Na hii ndio ambayo tumekuletea. We are not looking for viewers, my friend. Viewers mi hainisaidii chochote. Mi akaunti yangu sio ya kulipia. Kwanza mimi naweza nikaposti popote, mimi na posti hata kwenye nini? WhatsApp.
WhatsApp, yes.
Popote pale. Mimi sina akaunti ya kulipia na sidhani kama nitakuja kuwa na akaunti ya kulipia. Mimi ninahubiri Injili. Injili wa kunilipa atanilipa Yesu mwenyewe. Tunaleta haya kwa sababu tunatamani mtu ambaye anafikiria kurudi nyuma asirudi nyuma, aliyerudi nyuma aamue kumrejea Mungu wake.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Kama bado haujafa, bado hujachelewa.
Yes.
Haujachelewa.
Amen. Amen.
Come back to Jesus.
Amen.
Come back to Jesus. Jesus is your Lord and Savior. He can save your life. Atakusamehe dhambi zako. He will forgive your sin. Sure, I'm telling you. Hakuna dhambi ambayo Yesu haiwezi kuisamehe. Anasamehe kila aina dhambi, ujambazi nini, uasi nini, zote anasamehe.
Amen.
Kwa hiyo njoo, rudi. Unao nafasi ya kumrudia Mungu wako. Ulikuwa ni mwimbaji mzuri, ulikuwa ni mhubiri mzuri, ulikuwa unaendelea vizuri. Nini kimekufanya urudi nyuma? Ni roho ya kishetani ndio iliyokufanya. Sio roho ya Mungu iliyokuongoza wewe kuacha ibada. Sio roho ya Mungu inayokuongoza wewe kutokwenda kanisani. Sio roho ya Mungu inayokufanya wewe uache ushirika na Roho Mtakatifu. Sio roho ya Mungu inayokufanya wewe uwachukie washirika wenzio. Sio roho ya Mungu. Roho ya Mungu haina chuki.
Yeah.
Upendo wa Mungu hauna chuki. Upendo wa uhesabu mabaya. Come back to Jesus.
Amen.
Mimi ninakuombea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, urudi utakaposikia sauti hii. Hii ni sauti ya Mungu kwako, inakwambia kwa sauti ya upole kabisa, come back to Jesus. Rudi kwa Mungu wako, rudi.
Amen. Amen.
Tunatamani kumuona yule mtu ambaye tulikuwa tunamjua, mchungaji yule tulikuwa tunamfahamu, mtumishi yule tulikuwa tunamfahamu, mwimbaji yule tulikuwa tunamfahamu. Rudi kwa Mungu, bado nafasi unayo. Hata kama uliachaga Mungu ukaamua kuimba bongo flava nini, unayo nafasi ya kumrejea Mungu wako.
Amen.
Come back to Jesus. Ninakuombea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Twende tukamwombee huyu mtu ambaye amesikiliza mpaka mwisho na anasema kabisa kwamba mimi nilirudi nyuma na sasa ninatamani kurejea. Sasa natamani kurejea. Basi hapo hapo utafuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe kwa kukuacha wewe na kurudi nyuma. Ninarudi kwako kama mwana mpotevu. Ninaomba unisamehe, unipokee Baba yangu. Toka moyoni mwangu nina nia ya dhati kabisa ya kuacha madhambi yangu yote na makosa yangu yote. Ninaomba e Bwana Yesu, unipe nafasi nyingine, niwe mtoto wako na mtumishi wako, nami nitayasimulia matendo makubwa ulionitendea, nami nitalitangaza jina lako kwa mataifa yote.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi hapo hapo ukiwa umeshika iko kifaa chako ambacho unatumia kututazama au kutusikiliza, tunakwenda kukuombea kila kamba za mauti, roho ya kishetani, mapepo ya kukuachie na ukawe mtu mpya kuanzia sasa. Twende tumwombee.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyomkamata kijana huyu, baba huyu, mama huyu, binti huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho iliyomkamata ikapate kumwachia kuanzia sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamwombea mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyomkamata na kumfunga akarudi nyuma, kila roho ya udhaifu ambayo imekuwa ikimrudisha nyuma katika jina la Yesu, ninaikamata hiyo roho saa hii, ninaiamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na ikamwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema shetani akamuingia Yuda Iskarioti, akaenda kumsaliti Yesu. Kila roho iliyomuingia, kila roho iliyompozesi na kumrudisha nyuma, kila roho iliyojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake, kinyume na elimu ya Mungu kwenye maisha yake, kwa mamlaka jina la Yesu ninaikemea kuanzia sasa.
Ninaamuru kila roho ya giza ambayo inafuatilia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo imesimama mbele zake kama ni roho inayofuatilia kuharibu maisha yake katika jina la Yesu, roho inayomtenga mbali na nguvu za Mungu, mbali na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Haina mamlaka, mwachie kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iliyozamiria ufe katika dhambi, ikupeleke shimoni, haitakupeleka shimoni. Ninakuchomoa katika shimo la mauti. Kila kamba zinazokuvuta nyuma kwenye uzinzi, kila kamba zinazokuvuta kwenye ulevi, kila kamba zinazokuvuta kwenye ushirikina, kila kamba zinazokuvuta kwenye kila aina ya maisha ya dhambi, hiyo kamba ninaikamata, ninaikata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho ninatamka kwa mamlaka jina la Yesu, kila kamba iliyokamata naziteketeza kwa moto katika jina la Yesu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo.
Ninanyamazisha hiyo roho katika jina la Yesu. Ninaikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakamata hiyo roho kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Ninaikamata hiyo roho kwa jina la Yesu, ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Ninaitamka kwa jina lake hiyo roho ambayo inakusumbua, ikiwa ni roho ya uzinzi, ikiwa ni roho ya ulevi, katika jina la Yesu, inayokufanya kila siku utoke mbali na uwepo wa Mungu, ninaikamata hiyo roho katika jina la Yesu na ikuachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikakutakase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya Mungu ikapate kukuokoa kwa mamlaka jina la Yesu, ikakuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninakutenga mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na uwe huru sasa.
Achiliwa kwa jina la Yesu, achiliwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninatangaza uhuru kwako, ninatangaza uhuru kwako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natangaza uhuru mpya sasa, natangaza utumishi mpya sasa, natangaza mwendo mpya sasa, natangaza majira mapya juu ya maisha yako.
Ikiwa ni vifungo vya ufahamu katika jina la Yesu, ninafungua fahamu zako, ninafungua ufahamu wako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uko huru kuanzia sasa. Kamba za mauti zimekuachia, shimo la kuzimu limekuachia, nafsi yako imeachiliwa kwa mamlaka jina la